Kwa jina naitwa Elibariki Joseph Masi, mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Katika ziara yetu ya leo tulikuwa tunatembelea eneo la Makutupora. Ni katika catchment ya mto Wami. Mto Wami umeanzia Dodoma, maeneo ya Maya Maya. Sasa ili eneo lote linajumuisha mto unaoitwa Wami ambao uko ndani ya bonde la Wami Ruvu. Eneo la Makutupora ndiko kitovu au tunaweza tukasema ndiko injini au maisha ya wakazi wa jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma linategemea maji kutoka kwenye visima vilivyojengwa, vilivyochimbwa eneo la Makutupora. Sasa hili eneo ni linahitajika kutunzwa, kuhifadhiwa, kulindwa kwa namna yoyote ile, kwa sababu hakuna chanzo mbadala kilichoko kwa sasa kwa mji huu wa Dodoma. Katika ziara yetu tuliungana na jeshi la JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, na tuliungana na watu wa TFS, tuliungana na jiji, tuliungana na watu wa madini na wadau wote ambao wanahusika katika bonde letu hili. Lengo ilikuwa ni nini? Kwanza kutembelea athari, tuone shughuli za kibinadamu ambazo zinaikabili bonde letu la Makutupora. Lakini tulichokikuta, kila mmoja ni dhahiri shahiri kabisa kwamba huenda kwa mazingira haya yanayoendelea mji wetu, jiji letu la Dodoma likapata wakati mgumu wa kupata uhakika wa maji. Tumekuta shughuli nyingi za kibinadamu, tumekuta maeneo ambayo yalishatengwa, eneo la miatini limeshavamiwa mpaka sasa. Kuna shughuli za kilimo, kuna miji imeanza kuongezeka, kuna shughuli nyingi za kibinadamu ambazo zinafanyika. Hata hapa tuliposimama leo hii unaona kabisa kwamba kuna uchimbaji mkubwa wa mchanga unaendelea. Kiukweli, kwa binafsi na kwa taasisi kama Bonde la Wami Ruvu tunasikitika kwa hili na tunaamini kabisa tumesitisha kuanzia leo kwamba maeneo yote ambayo yako ndani ya hifadhi yetu haturuhusu uchimbaji wa mchanga, na hili tumewaambia watu wa madini, tafadhali wasitoe vibali kwenye maeneo ambayo wanajua yako ndani ya hifadhi ya ndani ya hifadhi ya la Makutupora. Mpinua huo mchanga huo.
We acha kuchimba, si tunazuia kuchimba, wewe unachimba. Maana yake nini? Wataka kunikera saizi nikubebe juu juu hapa.
Sasa kwa kibao kile kinazuia shughuli zote zinazofanyika ndani ya eneo hili. Ninachotaka niwaambieni, kuanzia sasa hatutaruhusu shughuli hizi zifanyike, na endapo itafanyika ni kwa kibali maalum. Hata nyie wenyewe mnayefanya kazi moja moja lazima muulize kwamba ile eneo linaruhusiwa, ili nyie ni vijana wadogo, ili msiingie kwenye hatia ya namna hii. Inaomba kuanzia leo tunavyoongea hivi, shughuli za uchimbaji eneo hili tumestopisha mpaka hapo itakapoamliwa tena kwa maelezo mengine au kwa taratibu zingine. Yeyote yule haruhusiwi kukaa ndani ya eneo hili. Umeelewana eh? Hili eneo ndiko eneo la hifadhi ya Makutupora. Haijalishi iko mtaa, iko Bahi, iko manispaa au iko jiji, ila ile eneo ni hifadhi ya Makutupora. Kuna bango tumewekea pale, nafikiri kila mmoja anajua kusoma kwamba hauruhusiwi kufanya shughuli zozote eneo hili hapa. Kwa hiyo ninaomba sasa hivi natumia neno naomba, siku ya leo imeisha na siku zingine zitakazokuja mpaka maelezo yatakavyotoka. Kwa hiyo kuanzia sasa hatutakii kuona mtu anazurura zurura na machepe. Kuzurura na chepe eneo hili ina maana umekaidi hii kauli ninayokuambia mimi. Tumeelewana?